Yule mpaka chumbani. Andika, ushindi ni lazima. Lazima ushinde. Lazima ushinde. Ushindi ni lazima. Hebu sema wote, ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima.
Haleluya.
Amen.
Hebu tutamke wote, ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima.
Ufaulu ni lazima.
Ufaulu ni lazima.
Kumiliki ni lazima.
Kumiliki ni lazima.
Kutawala ni lazima.
Kutawala ni lazima.
Kuzaa ni lazima.
Kuzalisha ni lazima.
Sema ni lazima.
Lazima.
Kuna mtu aongei na subiri aongee.
Ni lazima.
Kuna mmoja anachelewesha aongei.
Ni lazima.
Piga kelele ni lazima.
Ni lazima.
Ili uweze kushinda katika uchumi, huduma, karama, vipawa, kwa maana kiroho, ili uweze kushinda unahitaji vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, kwa yeyote unayetaka uibuke kuwa shujaa katika mambo unayoyafanya, omba Mungu akupe moyo mkuu. Moyo mkuu. Moyo mkuu ni moyo mstahimilivu. Hakuna yeyote aliyeweza kushinda kama hana moyo mkuu, iwe katika huduma. Unajua wakati mwingine upepo unaweza ukavuma, kama huna moyo mkuu unaishia njiani. Na wengi waliishia njiani wakati Mungu alikusudia washinde, kwa sababu walikosa moyo mkuu, walikosa ustahimilivu. Hata kwenye utakatifu kanisani unahitaji ushinde. Amen. Unajua kuna wanakuambia kabisa, kuanzia leo nitajitunza, sitaanguka tena. Mungu nisaidie. Halo. Inafika baadaye usiku anahesabu makenchi, mkazi anahesabu makenchi, anapata vishawishi, simu zinakuja za zamani, habari za siku. Tena yule ambaye kamtolea kodi ambayo ulimkataa kwa sababu ya wokovu, anaibua kipindi kile cha kudaiwa kodi. Ndio mwenye nyumba anasema nimekupa siku 3, usipolipa kodi zangu uondoke uniachie chumba. Na wewe ulijiwekea misimamo ya utakatifu kwamba nimekubali kuingia kwenye wokovu, nimeachana na vyote, nitapambana mwenyewe. Mungu anakuletea jaribu kadogo ili aone, je, utastahimili matusi ya mwenye nyumba? Utastahimili au majaribu? Anaibuka yule ambaye ulifuta na namba yake, akwambia habari za siku, siku hizi uko wapi? Mbona kimya? Na namba yako ulishika ni namba za mwisho, hujawahi kushika mwisho. Unajua kabisa huyu ni fulani, na unajua kabisa ndo alikuwa anahusika na kodi, na sasa umeingia kwenye wokovu, kodi imeisha, na mwenye nyumba kali pilipili. Halo? Halo?
Amina.
Na hapo upo kwenye mtihani, lazima ufuzu.
Tukaonana. Nipo tu hapa nyumbani nimejikalia tu, sielewi. Kwa nini uelewi? Mbona sauti yako sielewi? Nipo. Na nyumba amenijia juu. Njoo uchukue kodi. Uko nyumbani? Nakuja. Umekosa moyo mkubwa. Hakuna jambo kubwa la kumwomba Mungu akusaidie kama kustahimili. Ustahimilivu.
Amen.
Ustahimilivu ndio unakufanya ufanye kazi bila kuchoka mpaka ufanikiwe. Ustahimilivu ndio unakufanya ushiriki ibada bila kuchoka mpaka ukutane na Mungu.
Amen.
Ustahimilivu ndio ulimfanya yule mwanamke amekaa miaka 38 kwenye kisimani akisubiri uponyaji. Hebu imagine miaka 38 mtu amekaa kisimani, mwaka wa kwanza aponywe, wengine anaponywa, mwaka wa pili aponywe, wengine anaponywa, mwaka wa 38 ndio anaponywa. Asingekuwa mstahimilivu, asingekaa pale kisimani, angeenda kwa waganga kienyeji, angeikana imani. Wengi mnakosa ustahimilivu, mnapoteza uelekeo wenu. Mungu yupo, hajawahi kubadilika hata siku moja.
Ndio.
Mungu ni yule yule. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Ustahimilivu. Unajua sio rahisi kukaa Kigamboni kama sio mstahimilivu. Nawaambia tu ukweli, watu wa Kigamboni. Watu wa Kigamboni mna mambo. Yaani nawaambia tu kufuatilia mchungaji yoyote, nabii yoyote, mtume yoyote. Watu wa Kigamboni mna mambo. Ili kanisa lingejaa mpaka kule. Hadi kwa mzee Saninga kule tungejaa kule. Ili kanisa. Halo? Kilichonikalisha mimi hapa ni ustahimilivu. Basi ingekuwa ustahimilivu jamani, ningeenda Kivule. Ningemwambia Yusufu, nenda Kigamboni, niachie hapa. Toka. Acha nifanye kazi mimi Kivule. Kigamboni mna hata umeponywa bado umenunda. Hata umefunguliwa bado uko vile vile. Kuna watu mnaletoka hapa ni wagonjwa, mko hoi. Lakini ibada mnahesabu. Sio mbona leo mmekuja leo hivi. Jumapili ijayo hamtakuja hivi. Watakuja wengine. Sema amen. Umeona hivi vitu vimekaa huko nyuma? Vinakaliwaga watu. Sema amen. Lakini havina watu. Na kila kitu leo tunatendewa. Nini kinanifanya nikae hapa Kigamboni? Ni ustahimilivu wangu. Nina marafiki zangu wachungaji, mitume, manabii waliokimbia Kigamboni. Kuna mmoja alikuwa anatoa na hela kabisa na watu kanisani. Alikuwa na hela. Kuna watoto zangu wengine mwahi enda hata kanisani. Yuko mwanangu kule Gasa, mwahi enda kanisani kwake. Alikuwa anagawa 5,000, 8,000, elfu ngapi anagawa. Sema amen. Anashangaa amegawa hela hapo, amejaa, wameimba, wamecheza, wamefurahi. Ibada inayofuata Jumapili watu 20. Anawaza anasema, jamani, mtakuwa na kongamano, mtakuwa na bahasha. Anaweka bahasha, anaziandaa. Watu wanajaa, sema amen. Wanafika, wanapiga. Anakuja Jumapili, mambo ni yale yale. Mimi naamini Kigamboni itabadilika kupitia hii madhabahu.
Amina.
Kigamboni itavuna watu kupitia hii madhabahu.
Yes.
Mtumishi mmoja alikuja hapo bondeni, alipiga kongamano hapo Tungi pale, tulipofanya kongamano mwaka jana pale.
Ndio.
Alitangaza redio zote kwa television, jamani, habari za mjini Kigamboni, huduma Kigamboni, watu wakajana magari nje. Wiki 2, 3, 4, 5, anashangaa Jumapili watu 30, 50. Akasema nilipokuwa mjini nilikuwa na mamia ya watu, maelfu ya watu, nije kuteseka na Kigamboni yenu kwa sababu ya wito. Akasema kama ni wito niwaachie wengine. Sema amen.
Amen.
Akarudi mjini na Lile jengo lilijenga pale bondeni, akaliuza, ameliuza. Mwambie mwenzako usifikiri rahisi. Inahitaji ustahimilifu, inahitaji kujitoa, inahitaji kujiachilia. Hebu piga makofi kwa Yesu. Yoshua 1, tusome. Wakati nipo hapa, haleluya. Unaweza kutembelewa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona jamaa kule nyuma kule. Sura yake sio ngeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alikuwa ananisumbua, naenda narudi, naenda narudi. Wewe ni mtu wapi? Ndiye Yesu makofi. Haleluya. Amen. Haleluya.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema,
Tuanze mstari, anza tu wa kwanza, lakini anza sita, anza sita. Anza sita.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6 anasema,
Ndio.
uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi.
Moyo wa ushujaa ni moyo wa ushindi.
Ndio.
Ni moyo ambao unaona utajiri kabla haujawa tajiri. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Unaona ndoa kabla hujawa na ndoa. Unaona watoto kabla hujawa na watoto. Yaani kwa lugha nyepesi, ni moyo ambao unaona matokeo chanya kabla hayo matokeo hayapo. Ndio moyo tunauita moyo mkuu wa ustahimilivu. Huwezi kustahimili jambo kabla haujaliona. Unaweza kustahimili mbio kabla hujaona unono ule ushindi. Unaona kabisa taji lile pale. Lile pale taji, ushindi milioni 50. Kwa ile wewe hela unazichukua milioni 50 kabla haujazichukua. Kwa ile inakufanya ukimbie bila kuchoka. Yaani mwingine anaona viungo kuchoka, hata mwiba umekuchoka. Uone maumivu ya mwiba kwa sababu kuna taji unaliona mbele. Kwa watu wengi wamekosa kufaulu kwenye maisha yao, si kwa sababu sio watendaji kazi, ni kwa sababu wana mioyo midhaifu. Kwa lugha nyepesi, kuna watu na mioyo mibovu. Hakuna jambo baya kuwa na moyo mbovu, moyo wa kukata tamaa mara kwa mara, kuchoka, kuona siwezi. Yaani unajiona uwezi kwa sababu ya maneno, unajiona uwezi kwa sababu watu wamekusema, unajiona uwezi kwa sababu unaangalia umri uliokaa. Wengine wadogo zako wameolewa, wengine kaka zako wameoa, wengine waliokuja kukuolewa nyuma yako wamezaa, wewe hujazaa. Unaanza kuchoka na kuambia leo usichoke, ng'ang'ania, wewe songa mbele,
Amina. Yes. Amina.
songa mbele.
Amen. Anasema, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii.
Anasema, nisikilize vizuri ulioko mahali hapa, ni wewe ambaye familia yako itakutana na Mungu kupitia wewe, itamwona Mungu kupitia wewe.
Amina. Yes. Amina.
Ni wewe ambaye utafanya ukoo ule, ile familia ile iliyodharaulika ipate heshima kwa njia ya wewe.
Ndio.
Kama wewe utachoka, maana yake unaichosha familia. Kama wewe utazimia Kudhihirishwa, lakini wewe ushindi ulishaupata tayari. Nakwambia wewe leo umeshinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama kuna uchawi ulikuwa unafanya vita na wewe, ulikuwa unashindana na wewe, naamuru ushindi juu yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Hakuna nguvu za giza zitakazo kushinda kuanzia.
Ndio. Amina, amina.
Jiwekee hiyo imani.
Yes.
Hivi Yesu wetu ni dhaifu namna hiyo mpaka unaogopa achawi? Yesu wetu ni dhaifu namna hiyo mpaka unaogopa washirikina?
Hapana.
Yesu wetu ni dhaifu namna hiyo mpaka umekaa kwenye umaskini unalialia ovyo?
Hapana. Hapana.
Yesu yetu ni dhaifu namna hiyo mpaka umefika hatua unaona bwana nipate kazi yoyote. Nisikilize vizuri wewe, wewe si wa kazi yoyote, wewe ni wa maono.
Amina.
Aliyeamini afanye kazi yoyote.
Amen.
Hata ukiona anafanya kazi ambayo ni mbovu, ana maono kwenye hiyo kazi.
Ndio.
Hata ukimwona anafanya kazi za ndani, ana maono kwenye ile kazi ya ndani.
Amina.
Hajafanya kwa sababu ameshindwa, anafanya kwa sababu atimize maono yake.
Yes. Amina.
Yaani ukikuta huko hapa unafanya kazi za ndani kwa sababu umeshindwa, huna akili. Leo unakutia akili.
Amen.
Fanya kazi za ndani kwa sababu ya maono. Joseph alikuwa ni mfanyakazi za ndani. Halo? Tena kwa lugha nyepesi tunaita ni houseboy ambaye mshahara wake unakidhi kula, tena na kula yenyewe haitoshi. Endapo akimwambia Yusufu, jipikie wewe mwenyewe humu ndani, ufanye ujipikie kwa mshahara wako, na kina kazi hawezi kufanya. Lakini huyo huyo mfanyakazi za ndani aliibukia ikulu kwa waziri mkuu wa nchi.
Amina.
Asikudharau mtu mianzo ulionayo, asikudharau mtu hali ulionayo, asikudharau mtu mazingira ulionayo leo.
Amina. Yes. Amina.
Kesho ya mtu ni fumbo.
Amen.
Daudi anachunga ng'ombe kule kwetu Tukuyu, mimi babangu yule pale, amen, mzee Asusi yule pale. Mimi nilikuwa mchungaji, barikiwa. Nilikuwa napenda kuchunga sana ng'ombe. Sema amen. Nilikuwa napenda kuchunga sana ng'ombe.
Amen.
Mojawapo ya maisha yangu mimi ilikuwa ni kuchunga. Mimi kulima nilikuwa mvivu, ila ng'ombe nilikuwa nachunga. Sema amen. Yule mchunga ng'ombe wa kijijini Tukuyu, sema amen, leo hii anawika mjini. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, amina, amina.
Kama kuna mtu alikuwa anaona uchungaji wangu wa ng'ombe kipindi hicho, angenidharau. Mimi nimeuza karanga mtaani kwenye vilabu vyote, kila mahali palikuwa na kilabu ni sehemu yangu. Napiga karanga chini, watoto wangu wote ni karanga nauza. Chwa chwa chwa. Kilabu chote kama kuna michezo mpira nimeuza karanga. Nani aliona hiki cha leo? Ndivyo na wewe maisha yako yalivyo.
Amina.
Hapa tumekaa na wabunge, hapa tumekaa na mawaziri, hapa tumekaa na wafanyabiashara wakubwa, hapa tumekaa na watu wenye makampuni, hapa tumekaa na wazazi ya wafanyabiashara wakubwa.
Yes. Yes. Ndio.
Unaweza usiwe wewe mama, usiwe wewe baba, lakini mtoto wako ni mtu mkubwa, lakini bado hajawa mkubwa. Mimi nimefanya mitumba Mwanjelwa, Sido nauza Sido, tumeuza mitumba. Sema amen.
Amen.
Nani aliona ya leo? Nani tunahangaika na matunduma na mitumba? Sema amen. Tuko Tunduma pale na magari ya asubuhi saa 11. Nani alijua? Nimemgusa huyo wa Mbosso. Hebu piga makofi kwa Yesu. Asidharau mtu mianzo yako.
Ndio.
Asidharau mtu hali yako ulionayo leo.
Amina.
Naona nisikia, usimdharau mtu kwa sababu leo unaishi naye kwako.
Amina.
Usimdharau. Eti kwa sababu ni mfanyakazi wako, usimdharau. Eti kwa sababu hana pa kulala, amekuja kulala kwenye chumba chako, Moyo. Ili mtu aachie njia, aachie safari yako ya maisha, aachie safari yako ya kiuchumi, aachie safari yako ya kihuduma, aachie safari yako ya kimahusiano, lazima uwe imara moyoni mwako kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amina.
Hawezi mtu kuachia safari yako kama hauna moyo. Eti umeolewa, kamekuja kabinti kanaichezea ndoa yako, sasa basi naondoka, naisaliti ndoa. Acha ujinga, komaa. Sema amen. Katajua kwamba kuna watu wana imani, sio lelemama. Usikubali kukata tamaa kirahisi. Komaa. Alikuja mtu kazini penu pale, wewe ulikuwa boss, umeshushwa ngazi, kenye kamepanda juu, unaanza kukata tamaa, basi acha tu nihame ofisi. Usihame ofisi ili waone ushuhuda wa Mungu kwamba mtu alishushwa kiwango, amepandishwa kiwango, tunamuona.
Yes. Amina.
Anasema
Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote
uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache.
aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Jambo la pili, andika ili uweze kushinda kwenye mambo yako.
Yes.
Neno la Mungu liwe ndani yako. Kwa hiyo nyepesi, ishi sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu. Hakuna yeyote aliyeshindwa ama kufeli maisha mtu mwenye kuishi sawasawa na neno. Hayo. Wajua hakuna jambo ambalo ni maumivu kwa adui shetani kama kumuona mtu anafanya sawasawa na maelekezo ya neno. Adui shetani inamuuma. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo, Bible inasema yule shetani akapewa kufanya vita na neno. Shetani hakupigi vita wewe. Shetani hakupigi vita wewe. Shetani analipiga vita neno lililoko ndani yako. Shetani anapiga vita neno ambalo ndio limebeba ushindi wako, limebeba heshima yako. Shetani hangaiki na wewe. Shetani anahangaika na neno lililoko ndani yako. Kama Mungu alitamkia neno la biashara, shetani anahangaika na neno la uvivu ili usifaulu. Sema amen. Kama Mungu alipanga wewe uwe mkulima, shetani anapanga uvivu ili usiweze kulima. Anapiga vita neno. Hata wakati anataka kumwangusha Adamu na Hawa, hakumwangusha kwa namna nyingine yoyote zaidi ya neno. Alienda kinyume na neno aliyoambiwa Adamu na Hawa. Kwa ili ushinde, jifunze sana kutembelea neno la madhabahuni pako. Jifunze sana. Jifunze sana. Mwambie mwenzako, kuna neno lingine linakuja kwako kama la ovyo, kama la kitoto, lakini hilo hilo limebeba maisha yako. Unaweza ukalipuuza, unaweza ukadharau, unaweza kusema la nini, lina shida gani, faida yake ni nini? Lakini katika hilo hilo neno ndo Mungu ameweka heshima yako. Heshima ya mtu ipo kwenye kuliishi neno. Hakuna heshima nje na kulitembelea neno. Haipo. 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 Usikie heshima inakuja tu. Heshima haiji bila kuliishi neno. Mimi hapa nimevaa suti. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Siku moja nimekuja barabarani nimevua hii suti natembea uchi. Alafu nimeng'ang'ana tu. Mniheshimu, mniheshimu. Kwa nini mniheshimu? Utaniheshimu?
Nimeenda kinyume na neno la uadilifu, maana sio mwadilifu. Kwa kuna vitu vingine utatumia nguvu sana kuvitafuta kwenye maisha yako. Iliishi neno ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Hata ubaba hauji kwa sababu wewe unazaa, unakuja kwa sababu ya uadilifu wako, unaliishi neno. Hata umama hauji kwa sababu umezaa, unakuja kwa sababu ya uadilifu wako, unaliishi neno. Yesu asifiwe. Mtu mmoja amewahi kusema, kwa nini mnamheshimu sana Eriki? Ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Akasema hii sio sawa. Amen. Mnamheshimu Eriki kuliko wazazi wenu. Haleluya. Anaongea hivi. Tena anaongea kabisa kwa serious, akamwambia hii sio sawa. Nikamwambia mzee, sio sawa, ila wewe umepoteza uhusiano wako na Mungu, hujui kanuni za Mungu. Heshima haiji kwa kuitaka, inakuja kwa sababu ya mahusiano yako na mwenye heshima. Si upige tu makofi.
Amina.
Yaani usipige tu na kwamba baba, no. Ubaba unakuja kwa sababu una mahusiano na mwenye sifa ya baba. Kuna mtu ana sifa ya ubaba. Mahusiano yako na yule mwenye sifa ya ubaba uko nayo vizuri.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anamwambia Yoshua, fanya sawa sawa na maneno ya kitabu hiki, ndivyo utakavyofanikiwa. Hakuna ushindi katika kazi zako, hakuna mafanikio katika kazi zako kama hauishi sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Kumbukumbu la Torati anasema 28. Sema amen. 20 na ngapi?
28.
Anzia 1 anasema
Kumbukumbu la Torati sura 21 mstari wa 1 anasema,
28 kuanzia 1 anasema,
itakuwa utakapoisikiza
itakuwa wewe ulioko mahali hapa, unayenisikiliza mahali hapa, kama utakuwa unaisikia neno hili linalokuhubiria kwa bidii,
kutunza kuyafanya maagizo yote
na yale unaoyasikia unaanza kuyafanya sawa sawa na vile unavyoyasikia,
akuagizayo leo,
vile ambavyo leo na kunena leo, ndivyo Bwana Mungu wako atakapokutukuza
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Utukufu hauwezi kuonekana kwako kama huna tabia ya kulifuata neno. Kutukuzwa unabadilishwa jina. Ulikuwa maskini unakuwa tajiri. Ulikuwa fukara unakuwa mtu fulani. Ulikuwa dhaifu unakuwa na nguvu. Unaona familia za ovyo, familia yako inaanza kuheshimiwa kupitia wewe. Halo? Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Nataka Mungu akuguse kwa jina la Yesu. Nataka Mungu aguse uchumi wako. Nataka Mungu aguse kazi zako. Nataka Mungu aguse afya yako. Nataka Mungu aguse kizazi chako. Nataka Mungu aguse karama yako. Kama unaamini nyosha mkono sema fire. Na baraka hizi, baraka haziji.
Hizi zote kuja. Yes.
Ushindi wa kiuchumi, kuibuka shujaa. Maana mtu aliyebarikiwa kuibuka shujaa. Sema amen. Amekuwa kielelezo kwenye jamii, amekuwa kielelezo, amekuwa na utoshelevu. Mtu aliyebarikiwa na utoshelevu ndani yake, ana utoshelevu. Baraka ni utoshelevu. Sasa ili uwe na utoshelevu, lazima utende sawasawa na maneno ya kitabu ambao ni neno la Mungu. Lile jambo ambalo nilizao unasema, kwa Lazima nifanye hivi, si mimi nitafanya vile. Ndivyo hapo hapo unajiangamiza. Na hakuna watu wanaojiangamiza kwenye maisha yao kama wale wapuuziaji wa mambo. Anapuuza vitu, anasema hata ya ili achana nalo. Unajua umepata laki moja, Mungu amesema chukua 10,000 weka fungu la 10. Amen.
Amen.
Unasema na mambo mengi tu, hebu tumie 10,000 nitarudishia kesho kutwa. Halo, inafika kesho kutwa hata 10,000 naikosa. Kwa nini? Ulilidharau neno ambalo limebeba baraka zako, limebeba ushindi wako. Kuna mambo unadharau kwenye maisha yako, wewe unafikiri ni mambo ya kawaida, kumbe ni mambo ambayo yamebeba hatima yako. Usidharau neno, usipuuze neno. Acha kudharau neno kwenye maisha yako. Acha kudharau neno kwenye maisha yako. Acha kudharau neno kwenye maisha yako. Mojawapo ya vitu ambavyo uwe makini sana kwenye maisha yako, usidharau neno. Neno lolote ambalo Roho Mtakatifu analileta kwako, liko ndani ya uwepo wake, lifanye. Ndio maana mojawapo ya watu watumishi wa Mungu wanaofaulu kwenye huduma, kila mmoja akiona mwenzake analala mfinye kwa upendo. Unajua kuna upendo, ukimfinya ule mfinyo wa upendo, yaani mtu ukimfinya atashtuka, anaweza akakuangalia, lakini utakuwa umemsaidia, afu mwambie kae vizuri. Naongea na wewe, kaa vizuri, unalala. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Unalala unasema ili nitalifanya kesho. Hii 5,000 hebu nitumie tu, nitaifikishia. Inafika Jumamosi hujapata hata hiyo 5,000. Kwa nini? Umejiharibu mwenyewe. Hakuna watu wanaoongoza kumiliki na kutawala kama watu walio waaminifu kwenye neno. Mtumishi Dennis wiki iliyopita amesema, alizungumza na kanisa kwa jumla, akasema kilichonisaidia mimi kukaa na Mungu ni uaminifu. Na ni kweli. Nafikiri hata Jumapili nilisema, uongo kweli? Si nilisema hata Jumapili nilisema. Nilimwekea mfano Jumapili. Alijizungumzia mwenyewe Jumatano kwa ambao alikuwa. Akasema mimi hata nisipokuwepo kanisani, fungu la 10 nalitunza, silagi fungu la 10. Na kuambia ukweli, mojawapo ya watu ambao walikuwa waaminifu kwa Mungu ni yule jamaa wa fungu la 10. Umuzo afungue kanisa usifanye mchezo. Sema amen. Mtu ambaye bahasha inajaa afu namwambia kafungue kanisa aenda kalale na njaa. Inaingia akilini? Sio rahisi, ni wito. Amepambana ule wito toka nimekutana naye, anapambana ule wito. Ndio mwingine anakuja sema, pastor, nitafanyaje? Nasikia kabisa dhambi, nikafanye kazi yako. Namwambia komaa. Bahasha inanona, komaa. Utafanyaga fanyaga hivi hivi, ulikuwa unafanya maombi, ulikuwa na maombi. Hapa tuzungumzie maombi ya Apostle Eric. Tunazungumzia habari za kufanya kazi ya Mungu. Wito. Alisumbuka nao sana. Sema amen. Alisema kuna kipindi nilianguka dhambini, lakini kilichonisaidia mimi kunirejesha ni fungu la 10. Akasema nilikuwa ninaamka, akasema muda mwingine tunakuja kanisani, natoa sadaka, natamani niondoke, naondoka ili mradi nisile kahubiriwa, kwa sababu mahubiri yote yatakayohubiriwa yatakuwa ya kwangu. Lakini ile fungu la 10 lilikuwa linafanya kazi ndani yangu. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Watu wote, asilimia kubwa ndani ya kanisa wanaopitia changamoto ni wale wasiokuwa waaminifu kwenye neno la Bwana.
Ndio.
Wewe mwangalie tu kushoto. Jamani, hapa lazima niseme ukweli. Ukimuona mtu ana shida pembeni yako, fungu la 10 atoa. Hata usipopiga makofi.
Amina sana sana.
Fungu la 10 atoa. Na kwambia ukweli, watu wengi wenye shida ni wale ambao sio watoaji. Mimi sinajua. Mimi nimeishi na watu miaka mingi. Najitoa. Najitoa. Mimi najitambua, sijawahi kukaa peke yangu. Nakaaga na watu, najitoa. Nafanya. Sijawahi kupungukiwa. Hata nikiishiwa sina hata 100. Nikikaa tu huko ofisini, nimekaa tu kule natafakari Mungu. Unashangaa tu kwenye simu. Hata nimeishiwa namna gani, nikae tu huko ndani na msihi Mungu, nimekaa nimetulia na Mungu. Sina kama mawazo ya hela, bali nimetulia tu. Shangaa mtu anakuja ngongo
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Jambo la ngapi hilo? La pili. Musa anasema kwenye Kumbukumbu la Torati, mtu anayefanya sawasawa na neno anabarikiwa, anainuliwa. Nataka uinuliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nataka uwe juu zaidi ya wachawi na washirikina. Yes. Jambo la tatu, ili ushinde ni lazima uwe na msimamo.
Amen.
Kuna vitu hatunaga misimamo. Mtu mwenye misimamo, asiyekuwa na misimamo ni mtu ambaye anakuwa ni mtu wa kuanza pale pale, hajawahi kuongezeka.
Ndio.
Narudia tena, mtu asiyekuwa na misimamo hajawahi kuongezeka, ni mtu wa kurudia mle mle. Halo, umeona sasa umeokoka, umemkiri Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Amen. Ndio.
Haleluya, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya. Si umemkiri? Si unashiriki ibada vizuri? Si uko vizuri? Si unafurahia ibada?
Ndio.
Sasa hauna misimamo. Hauna nini?
Msimamo.
Misimamo. Utakaa mwezi kwenye wokovu, mwezi duniani. Mwezi kwenye wokovu, mwezi duniani. Mwezi kwenye wokovu, mwezi duniani. Kuna watu unakuta amekaa kwenye uwepo wa Mungu miezi 9 au mwaka mzima. Ile imekaribia Mungu ambariki, ndipo anaanguka. Alafu siku zote pale ambapo ushindi unakaribia kwako, ndipo ambapo anguko linakuwa na nguvu kwako. Hujanielewa vizuri? Ungenielewa ungesema amina yenye nguvu. Pale ambapo muujiza wako uko pale, ndipo ambapo adui anakuwa na bidii sana kwako. Alafu ukishaanguka mikononi mwa adui, ndipo unaanza kujilaumu kwamba kwa nini nimefanya hivi. Unaanza tena kurudi nyuma, unaanza upya.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Unapoanza upya, unakomaa miezi twako tuwili, unasema kuanzia leo sitaonja pombe, kuanzia leo sitakunywa, sitaenda baa, nitatulia nyumbani. Unajikuta kamuujiza kanaposogelea, ndipo kiu ya pombe inakuja kwa kasi. Inabidi uwe na misimamo.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwamba nilishaapa sitakunywa pombe, nilishaapa sitafanya hili. Usimamie kile ulichokiamini. Watu wenye misimamo sio rahisi kuangusha. Watu wenye misimamo sio rahisi kuwarudisha nyuma. Mtu mwenye misimamo sio rahisi kumvunja moyo, sio rahisi. Halo.
Amen.
Hivyo watu wengi mmekuwa na maisha yale yale kwa sababu mmekosa misimamo, haujasimamia imani yako. Nina mchungaji wangu mmoja namfahamu huyu, anakujaga mara nyingi, anapotea. Sasa amepotea sana, mwaka mzima amepotea, lakini atakuja. Ni mtoto wangu, sema amen, atakuja. Anaweza akaja sababu mimi nimeona tumetulie chini yako nifanye huduma na wewe ili mambo mengine yaende, nimeona huko napoteza muda. Mimi nina tabia moja, namwambia sawa mtumishi, kaa. Atakaa mwezi mmoja, atakuja, baba samahani, nina shida na wewe baba. Upo ofisini? Namwambia njoo mwanangu, nipo. Atasema baba, naomba uniruhusu, nasikia ndani niende Morogoro nikafungue kanisa. Mimi sina shida, sinaga shida, namwambia piga magoti nikuombee. Namuombea, anaenda Morogoro.
Atakaa miezi minne atapiga simu, baba, huku Morogoro naona shida, naona nirudi tu nyumbani nikae. Namwambia hakuna shida, atarudi atakaa. Atakaa sema, baba, sasa hizi siendi popote mpaka nioe ndipo niende kafanya lolote. Nikamwambia hauna shida mwanangu, subiri uoe. Atakaa, baba, sasa saizi kuna mtumishi mmoja niliongea naye aliniambia nikamsaidie kazi Chalinze, naomba unaweza kuniruhusu baba niende nikamsaidie? Namwambia piga magoti nikuombee. Ataondoka. Atapiga saizi ameenda Musoma, yuko Musoma. Miezi mingapi iliyopita amepiga simu, baba, nikamwambia ndio. Akasema umeona picha zangu hizo hapo, ndio kanisa nipo hapa Musoma, nimepambana baba, ni watu wamefika 50, sasa mapungua amekuwa 20. Sasa nakuomba mtume mtu tu hapa aje ashike mimi hapa, kama nishinda nirudi Dar es Salaam. Nikakata simu. Hana misimamo. Kinachokutesa wewe hauna misimamo.
Amina.
Umekaa na mwanaume amekuletea mauzauza kibao, unasema kuanzia leo ameniharibia maisha yangu na achana naye, kwani ananiharibia wokovu, simtaki tena. Nakaa vizuri kwenye kwaya, nianze kuimba, unaimba kwenye kwaya, unaimba wewe, anakuja mwingine anarusha voko chali. Unakuwa ni mtu wa kuanguka kusimama, kuanguka. Watu wa namna hiyo hawajawahi kuibuka washindi.
Amina.
Hata usiposema amina ukinuna bado ni amina tu. Jamaa akasema, ninachojua nilikuwa ni kipofu, sasa ninaona. Sema amen. Ungekuwa ni wewe umeombewa, amekuja mzee wako wa kanisa ulikotoka, anakuambia yule kinamfahamu Freemason, ungeacha ibada. Nadanganya? Kuna wengine hawajisema baba, nimekataa na baba yangu, nimekataa na mama yangu, nimefuata mchungaji wangu. Kuna mama ambaye alikuwa hapa kanisani, amefuata mchungaji wake, amemwambia rudi kanisani, eti kinamfahamu vizuri. Na kweli anarudi. Kwa nini umekosa misimamo?
Ndiyo.
Hakuna kitu kizingatia kwenye maisha yako ya kila siku kuwa na misimamo.
Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza.
Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu.
Unisikilize vizuri kabla hajasoma. Wewe umewekeza maisha yako ndani ya miaka 10. Sema amen. Ndani ya miaka mingapi? Umefungua genge mpaka limekuwa genge duka, na watu wanamiminika kununua vitu kwako. Sema amen. Alafu baadaye anakuja mtu anakushauri, anakuambia biashara ya genge na duka ni ngumu, hebu nikushauri twende kwenye machimbo ukachimbe, kule kuna hela ya haraka. Kwa sababu ya umekosa misimamo ya kiimani, umekimbia mbio, umefunga genge duka lako, umeenda kwenye machimbo. Umefika kwenye machimbo kule ni kigumu, hauna vitendea kazi. Umepiga mwaka mzima kwenye machimbo, wenzako wanapata hela, hujapata hata milioni 1 mwaka mzima. Umeanza kulikumbuka duka genge lako, umeamua kurudi Dar es Salaam ufungue tena genge, uanze tena kutafuta wateja. Wewe ni mjinga, umekosa misimamo. Si upige makofi.
Amina.
Unauza maandazi, umeakanda maandazi, wateja asubuhi wanajua kabisa muuzaji wa vitafunio asubuhi mtaalamu ni fulani. Unaacha kukanda maandazi, unaanza kutengeneza sabuni za kuogea. Umezunguka mtaani unakuta hata shilingi ngapi hayupo. Unakumbuka 200 200 yako ya maandazi, unarudi tena kwenye maandazi.
Walikuwa wanapanga watu foleni. Akakutana na mtu akamwambia magazeti analipa. Akaacha kupiga vitafunio, akaanza kukaa kwenye magazeti, akaanza kupiga mahesabu magazeti hayaendi, anajikuta hela imeishiwa. Akasema Nikamshauri kwamba rudi kwenye vitafunio vyako. Akaona mzee amenichelewesha, akaanza kuuza mitumba. Akauza mitumba, anachoka kutembea, hajazoea. Akakumbuka vitafunio ndio ilikuwa ajenda ya mjini kwake. Sasa amerudi kwenye vitafunio iliyo tofauti na ile. Ana kazi kutafuta watu. Anataka kuacha tena. Mdogo wake huyo hapa, sio mdogo wake. Anataka kuacha tena. Afanye nini? Auze urembo. Sema ile. Imekula kwako. Utafika umechoka kwa sababu hauna mizizi. Uko hewani. Nisikilize vizuri. Kuna vitu kwenye maisha yako hata mtu akikushauri usikubali. Jana nilikaa hapa na waimbaji. Simama. Nilikaa hapa na nani? Niangalie muda. Wakati naimba nikawaambia, mnachokosea nyinyi, vile vya ziada ambavyo nataka mviongeze ndivyo mnataka mvifanye kuwa msingi wenu. Nataka unielewe kwa katika roho na akili. Uwe na akili baba. Uwe na akili sana unielewe. Nikasema vile vionjo ambavyo natakiwa vilete ladha kwenye uimbaji wenu, nyinyi mnataka viwe ndio msingi. Kwenye vile mlivyo nyinyi mnataka mtoke. Hasa ukitoka kwenye uhalisia wako utakuwa kopi na utahudumia watu. Unajua sasa kuna ile ule original unapotea. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Mpaka niwaogopeshe. Wale waliopewa ya kuogopesha ni wao. Mimi ni sauti yangu ya ajabu ajabu. Hii ni sauti yangu. Ndio Mungu ameweka upako, ndio Mungu ameweka ufungulivu, ndio Mungu ameweka uponyaji.
Amina, amina, amina.
Simamia originali yako. Simamia. Mwambie mwenzako kuwa vile Mungu alivyokufanya. Vingine vikija vikuongezee. Vile Biblia inasema takeni sana kuwa na karama za nini? Za roho na mzidi kuwa nazo. Sema amen. Ukizitaka zile zingine ambazo haziko ndani yako ni sawa, lakini usiharibu asili yako.
Ndio.
Kila mtu Mungu amempa namna yake. Unaweza kukimbilia umemwona mwenzako anafanya, ukakiacha kwako ukaharibu. Mimi hata wachungaji wangu, semina ya wachungaji iliyopita mwezi uliopita huko niliwakalisha hapa. Nikasema usije ukaombea maji kuwapa watu kama hicho kitu hakiko ndani yako. Niliwaambia,
Amina.
usije ukachukua mafuta ukaombea watu ukawapa watu kama hicho kitu hakipo ndani yako. Ukiona kitu hicho kipo kakifanye. Ukiona hakipo usikifanye.
Ndio, amina.
Nimewaambia. Nikaambia usije ukafika kwenda kuogesha watu maji, umeona apostle anaogesha, nimeona baba anaogesha, kaogesha. Kafanye kwa sababu umeelewa. Utakwaza watu. Yatamwagia mtu maji anasema la, ndio nini? Kwa sababu sio cha kwako. Lakini kiwa cha kwako atafuta atakimbia na kuyakimbilia. Aoge vizuri. Naongea na mtu? Naongea na mtu? Kuwa na misimamo. Unayumba. 32 zilizoza kwako. 28 mpaka 32 zilizoza kwako. Wale watoto wanyenyekevu wanakula na walimu. Mtoto yoyote aliye na ufahamu mzuri anakula na wazazi wake. Sema amen. Nyosha mkono juu, sema nakataa kiburi. Piga kelele, sema nakataa kiburi. Piga kelele tena. Nyosha mkono wako. Sema napotea kuwa msikivu. Haleluya.